Nataka ujumbe uweze kukufikia Mwalimu Abel Shiliwa katika swala la kuwafundisha Waislamu. Mimi nimekuinamishia kabisa, I salute you na kusapoti kabisa katika hilo swala, lakini kuna swala ambalo umejiangusha kabisa, umeanguka sana. Mwalimu wa kweli anapokuwa anataka mjadala na mwalimu mwingine, jambo la kwanza ambalo hufanyika, mwalimu wa kwanza hutangaza msimamo wake, mwingine anatangaza msimamo wake. Mfano, ulipokuwa mnajadili na mtu anaitwa Kesede, Kesede alikuwa anasema mimi naamini Yesu ni mtume, na wewe unasema mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo mtu anatangaza msimamo wake huu na huu, mnaelewana sasa, mnajua mnajadili nini. Sasa hapa mbona mwalimu umejiangusha kabisa? Kwa nini? Sasa utatamanije watu kujadili na wewe ili hali msimamo wako haueleweki? Hatujui unajua unaamini vipi? Kwanza uamini utatu au utangaze msimamo wako ueleweke ili uweze kujadiliwa vizuri. Sasa itakuwa vipi? Kwa hivyo mimi ningekuomba tu uhakikishe umeweza kutoa msimamo ili ueleweke. Itakuwa vizuri kabisa. Maana naona katika hili swala kwanza wewe, maana nimekufuatilia katika posti zako za Facebook na hata TikTok, wewe si muumini wa utatu kabisa. Kwa hivyo wale wanaosema eti wewe unatetea utatu wa sawi,